Tuko wengi hata kushinda armée régulière. Ukiangalia hesabu yetu kuanza Ruvungi mpaka kufika hapa Uvira, hesabu yetu inashinda hesabu ya FARDC wenyewe wako kuanza Ruvungi mpaka Uvira. Hesabu yetu inashinda. Fizi ni fief ya CNPSC, ndio kuko base. Wakati sisi wazalendo tulilalamika ya kwamba serikali itusaidie, tunafanya kazi, tuna défendre nchi. Sisi wazalendo wote s'il vous plaît, tulikuwa pale Runingu tukakutanana na wakamchagua Komanda William Amuri Yakutumba kama vile msimamizi wa coordination. Coordination yenye serikali inajua, coordination ambayo gouvernement iko na traité nayo ni coordination ambayo inasimamiwa na Mheshimiwa William Amuri Yakutumba. Ndio coordination ambayo inajulikana. Nchi yetu iko na matatizo makubwa. Tuko na ennemi, adui wetu ce sont des grandes puissances. Ni manchi kubwa kubwa ndio adui wetu wa Kongo. Sasa kama sisi tuko na maadui, adui wetu ni nchi kubwa kubwa, tukiendelea kuwa na ubaguzi na madivision, kusema huyu asielewane na huyu, kabila fulani isielewane na huyu, italeta madhaifu ndani ya sisi Wakongomani na hii nchi tutaipoteza. Ni kusema ujumbe ambao naweza nikatoe kwa Wafuliru wenye wako Uvira na kando kando, kwa Wabembe wenye wako Uvira na kando kando, kwa Wamushi Washi wenye wako Uvira na kando kando, makabila zote zenye zinapatikana mu territoire ya Uvira, makabila zote zenye zinapatikana mu hizi eneo ambazo sisi tuko tunafanya maoperation, tunaomba watu wakuwe kimoja. Tunaomba watu wakuwe kimoja, watu wasikuwe na ubaguzi. Ndio maana tunaita watu wote kwa umoja. Tunaita watu wote ku tolerance, kuvumiliana.
Wa Obwela Mwila Dalton, ujambo.
Ujambo.
Huko mbele ya vyombo vya habari katika mji wa Uvira unaonekana, unasikika kote ulimwenguni. Kuna wale ambao hawajashuhudia na kuhakikisha kwamba ni wa Obwela Mwila Dalton. Unao nafasi ya kujitambulisha, karibu.
Ndio, kama vile unatoka kusema, mimi ni wa Obwela Mwila Dalton, ndio majina yangu. Niko secrétaire général tena porte-parole wa CNPSC. Ni mouvement politico militaire ambayo inaongozwa na Mheshimiwa William Amuri Yakutumba. Mu coordination ya VDP mu Sud Kivu. Mimi naangalia pia presse na media, c'est-à-dire niko porte-parole wa coordination ya VDP humu Sud Kivu.
Kuna taarifa ambazo zinatembea kwenye mitandao ya kijamii kwamba gavana anasumbua wananchi na kuhusu michango, mtozo za wazalendo. Hizi taarifa hatuna mwangaza zaidi. Nyinyi mmezipokea namna gani na mnajuaje, mnajua nini kuhusu taarifa hizi?
Na sisi tulipata barua kwa réseaux sociaux. Tuliona barua ambayo Lubafu ndio banaiita ni Lubunga la Bafuliru. Hiyo Lubunga la Bafuliru inaandikwa au inatiwa saini signature na mtu anaitwa Bwaji, njo responsable wa Lubunga la Bafuliru na njo mwenyewe ana signé document. Wanastaki gouverneur ya kwamba anapandisha taxe, kuko mauvaise gestion ya chose publique de la part ya province ya Sud Kivu. Banasema vitu vya mingi mingi, nawaza inaweza kuwa sawa vile pointi 4 ambao sitaingia ndani sana juu ya pointi zake, lakini nitaongea kuhusu barua yenye Lubunga iliandika. Kitu cha kwanza, Lubunga lwa Bafuliru haina compétence na qualité ya kumwandikia gouverneur. Haina compétence na qualité ya kumwandikia gouverneur, sababu tukiita Lubunga lwa Bafuliru tunaona moja kwa moja Wafuliru, na d'une manière générale Wafuliru c'est un territoire, na kama nasema Wafuliru c'est un territoire et que Bafuliru bako représenté au niveau provincial par les députés provinciaux.
Na kama bako représenté mu niveau territorial, mu niveau provincial par les députés provinciaux, c'est-à-dire benye biko na qualité au na uwezo wa kusema gouverneur anafanya hiki, anafanya hiki na kumwandikia gouverneur, ce sont les députés provinciaux. Na mule mu assemblée provinciale Bafuliru biko mule, biko représenté. Et je crois kama Lubunga ilifanya vile, ilifanya kazi yenye haiko kazi yake. Vraiment haiko kazi yake. Ça c'est sur le plan juridique. Maintenant, tunatoka kisheria, tunaingia sur le plan sécuritaire. Wanaandika, wanasema ya kwamba gouvernement ya Kinshasa iite gouverneur Kinshasa, donc baite mutu wabo avant que le pire n'arrive. Alors, sur le plan sécuritaire, quel est ce pire? Ile pire yenye inaweza tokea kama Kinshasa iite gouverneur, ile pire ni nini? Ça signifie sur le plan sécuritaire que ni menace de mort. Ni menace de mort. Do mambo mawili ambayo tunakamata mwile barua. Remarque ambayo tunakamata mwile barua 1, Lubunga la Bafuliru haina compétence ya kumwandikia gouverneur au kuomba gouverneur aondoshwe pendant que les Bafuliru sont représentés par les députés provinciaux à l'Assemblée provinciale.
Mwenzetu Matu ana swali pale, ila kabla ya kumpokea swali yake, unaposema kwamba Lubunga hawana qualité et compétence ya kuandikia gouverneur, ni kama unaacha watu hewani. Hawana ile qualité au nom de wazalendo au au nom de
Non. Kama tunasema Lubunga na Wazalendo ni vitu viwili vyenye viko tofauti. Lubunga c'est une communauté. Tandis que, je dis bien, Lubunga c'est une communauté, tandis que les Wazalendo c'est l'ensemble de toutes les communautés de la République démocratique du Congo. Parce que dans les Wazalendo, utakuta muko Bandande, muko Bahunde, muko Bafuliru, muko Babembe, muko Bavira, muko donc toutes les tribus confondues de la République démocratique du Congo sont représentées dans les Wazalendo. Mais Lubunga, c'est une communauté de Bafuliru. Et donc, ndio maana nasema kama kuko déjà représentativité ya Bafuliru mu assemblée provinciale, hakuna umuhimu wa Lubunga kuandika révocation au kufanya plainte juu ya gouverneur. Ile ndio maana nitaka kusema.
Nini kimewauma?
Unajua kwanza, kitu cha kwanza, sisi wazalendo pia tuko communauté. Wale wenye wa Lubunga, iwe Lubunga ya Bafuliru, iwe Lubunga ya Babembe, iwe Lubunga ya Bavira, iwe Lubunga ya Bandande, ya Bahunde, ya Bakongo, malubunga zote njo sisi wanatuzaa. Na mtoto kama vile mtoto, sisi kama vile watoto, tuko watoto wa Lubunga. Katikati yetu kuko Wafuliru, katikati yetu kuko Wavira. Na kama katikati yetu kuko Wafuliru na kuko Wavira, sisi kama vile watoto wao hatuweze tukubali wazazi wetu waingie mu makosa, na sisi watoto wao tuko tunawaona. Kuna mtoto anashauria mzazi, kama vile wanasema liai inaweza ikashaurie kuku. Kwa hiyo ndio maana sisi tumeumwa kusema ya kwamba namna gani sasa wazazi wetu kama vile wazazi wetu waingilie mambo ambayo inaweza ikafanya wadéputés ambao tulituma mu assemblée provinciale yenye wangefanya. Kwa hiyo sisi watoto tumeumwa kwa sababu wazazi wetu wamepotoka, wazazi wetu wameenda kando na sheria, na wazazi wetu wameongea neno mbaya, neno ambayo wanasema waite gouverneur Kinshasa avant que le pire n'arrive, c'est-à-dire ile pire yenye wanasema yenye itatokea wapi? Na hiyo ndio maana tunalaumu sana wa ndugu zetu wa Lubunga, wa ndugu zetu ambao wameandika ile barua. Na mimi ninahakikisha ya kwamba sio Wafuliru wote wenye wanaweza kutaniwa kwa kuandika barua kama hiyo, sababu ingelikuwa Wafuliru wote ndio wangekuwa, tungesema ni wadéputés wao ndio wameandika. Lakini comme ni Lubunga, je crois que c'est un groupe d'individus wenye bana appartenir mu Lubunga ndio wenye waliandika ile document.
Kiongozi, inasemekana kwamba juma ambayo imepita Lubunga chama gisi unaita ama macommunauté ambazo zinaishi hapa Uvira pamoja na gavana walikuwa Walikutana na wakaongea kwa ajili ya hii swali na wakamaliza. Na nikisema je, aone kama kuileta tena ama kuidénoncer tena ama kusema tena hii barua, je, haiwezi kuenflammer ama kuwasha tena moto entre les communautés?
Haiwezi washa moto. Unajua sio kila mtu mwenye anajua kusoma. Barua ilipita, lakini mpaka sasa hivi hakuna wenye wanajua kama mambo ilishaisha. Unajua kama unasema avant que le pire n'arrive, inabidi watu wakae chini, washotane vidole, waambiane ya kwamba mambo kama na hii haiwezekani ikue. Na ndio maana sisi kama vile coordination ya VDP, sisi kama vile VDP tulitaka kuambia watu ya kwamba ile mambo ni mambo ambayo tunapashwa kuconseiller Lubunga isiendelee kufanya vile, kwa sababu ile mambo kama inaweza ikaingilie kwa vijana wetu wanaweza wakaikamate vibaya. Na kusema ile dossier iliisha, tusiseme dossier iliisha wakati hatuyajua kama message ya kumaliza dossier iliisha pita fasi zote. Kama unasema dossier iliisha, lakini mimi mwenye niko nakwambia hapa sijajua kama dossier iliisha. Kama dossier ingeisha, Lubunga ingekuwa pale. Malubunga, tuseme Malubunga zote, sababu waliandika kwa jina ya Malubunga zingine. Hawakuandika tu juu ya Lubunga la Bafuliru. Waliandika ni ensemble ya magrupe mbalimbali. Walisema mule Wabembe, walisema mule Wafuliru, walisema mule Wavira, walisema mule Washi. Ni kusema tuhakikishe démenti ya ile barua inafikia communauté zetu.
Umegusia jumbe za chuki, mtengano ndani ya makabila, tuseme namna gani, labda ujumbe fulani ya umoja kwenye wazalendo na makabila yote.
Sisi kitu ambacho tuko tunaomba ndugu zetu na raia wale wenye ambao tunaita raia, sababu sisi VDP pia tuko raia, hatukwendaka Israeli kusoma masomo ya jeshi, sisi pia tuko population. Ujumbe ambao naweza nikafanya ni ujumbe gani? Nchi yetu iko na matatizo makubwa, tuko na enemy, adui wetu ce sont des grandes puissances, ni manchi kubwa kubwa ndio adui wetu wa Kongo. Sasa kama sisi tuko na maadui, adui wetu ni nchi kubwa kubwa, tukiendelea kuwa na ubaguzi na madivision, kusema huyu asielewane na huyu, kabila fulani isielewane na huyu, italeta madhaifu ndani ya sisi Wakongomani na hii nchi tutaipoteza. Ni kusema ujumbe ambao naweza nikatoe kwa Wafuliru wenye wako Uvira na kando kando, kwa Wabembe wenye wako Uvira na kando kando, kwa Wamushi Washi wenye wako Uvira na kando kando, makabila zote zenye zinapatikana mu territoire ya Uvira, makabila zote zenye zinapatikana mu hizi eneo ambazo sisi tuko tunafanya maopération, tunaomba watu wakuwe kimoja. Tunaomba watu wakuwe kimoja, watu wasikuwe na ubaguzi. Kama kuko ma différence, c'est-à-dire matofauti kati ya communauté un membre, c'est-à-dire mtu fulani wa communauté fulani eko na problème na gouvernorat. Gouverneur Excellence Professeur Jean-Jacques Purusi aweze kataa mtu kwenda kumuona. Kila mtu anaweza kuwa mshauri wa mwingine. Mimi nikitoka hapa niende nimuone gouverneur au liwali wa jimbo, nikienda kumwambia mkubwa, mimi nilikuwa nawaza kazi kwa kuitembeza mzuri, mkubwa, mnaweza mkafanya hivi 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 hivi, itatusaidia sana. Tupite kwa mashauri kuliko kuenda moja kwa moja kwa mastaka na kutamka mambo ya ubaguzi. Ndio maana tunaita watu wote kwa umoja, tunaita watu wote ku tolerance, kuvumiliana. Kila mtu ana madhaifu ya kwake. Ukiona mwenzako ana madhaifu, unamfikia, unamwambia angalia kitu ambacho ulifanya sio kizuri, tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Na watu tupite kwa mashauri, na tunaomba watu wote tukue kimoja, na watu nashukuru. Ile ndio kazi yetu kama sisi kama vile wa porte parole.
Porte-parole, habari zinazagaa kuhusu kujiorodhesha pale Palubunga. Yasemekana ya kuwa kuna makundi mbalimbali zinakatala kupokelewa, hii inakuwa je? Kwa upande wako unapaswa tupatie habari sahihi kuhusu kuorodheshwa pale Lubunga.
Ndiyo wakati sisi wazalendo tulilalamika ya kwamba serikali itusaidie. Tunafanya kazi, tuna défendre nchi, tuko tunakufa, wazalendo wako wanakufa kumavita. Tunafanya ile kazi ambayo jeshi anafanya. Sasa jeshi ya serikali inalipwa, sisi wazalendo hatulipwe. Tukaplaider ku serikali na nyinyi na sisi mutulipe, mutupe mishahara, mutupe chakula, mutupe dawa. Serikali ikasema ya kwamba haitawezekana tuwape chakula, tuwape pesa, tuwape dawa wakati hatuna hesabu ya nyinyi wazalendo. Na wakati serikali ilisema ya kwamba haitatupa sisi chakula na haitatupa sisi mishahara na haitatuassister wakati hawajue hesabu yetu, serikali ikatuma watu wa kufanya identification. Watu wakakuja wakatukuta Luvungi, na mpaka sasa hivi njo watu wako wanaenda kujiorozesha, kuandikwa ili hesabu ya wazalendo itoke na mishahara au ile assistance gouvernement kuwe prise en charge ya gouvernement. Lakini ijapo serikali ilisema ya kwamba identifie wazalendo, kuko pia wenzetu ambao wangali wanapinga, wangali wanakataa ile identification na mpaka kufikia kufanya madésordre ku centre ya identification. Na ile njoo yenye tunataka antuka tuambie watu kama identification ni ya lazima, sababu hautasaidia mtu mwenye ujue hesabu yake, et surtout mu cadre ya wasoda, même ku population, même cadre ya budget. Na budget serikali inafanyaka budget conformément na population yake. Atafanya miradi gisi population yake iko, atafanya budget gisi population yake iko. Nawaza ni initiative ya mzuri ambayo gouvernement ilifanya, lakini pia kuko watu ambao wamekataa hiyo.
Nani?
Tugusie hapo tariki hii, kumekuwa vurugu ambayo imetokea hapo Luvungi. Kisa imekuwa nini hapo kwenye macentre imefikia mpaka vurugu kuwa kubwa hapo Luvungi, kwa kuwa un peu perturbation pale kwenye niveau ya Luvungi?
Asante kwa swali. Luvungi le 30, ilikuwa le 30 juillet, ilikuwa mida ya masaa 8. Identification inapita kama kawaida, mais un certain commandant en tout cas anajiita Makanika, ni surnom yake au jina ambayo alijipanga, mais jina yake ya kweli kweli njo ambao sijui. Mais ni kijana wa pale, ni commandant wa pale nani Kiliba. Alikuwa na groupe ya batu. Bon nombre ya bale batu ilikuwa ba mama, balikuwa ba fille. Tunaweka watu ambao wanapasha kufanya vérification na wacheki kama watu ambao watapita ku identification kweli kweli ni wazalendo. Wakati watu walikuwa pale wenye uko chargé na sécurité, kuko mule mu commission muko mtu wa FARDC, bureau de FARDC ko mule mu commission pale ku identification, muko sisi wazalendo tuko pale, makushe ba société civile iko pale, gouvernorat pia iko na watu pale. Ni kusema wakati watu walicheck wa mama ambao walikuya au wafie wenye walikuya waliletwa na ndugu Makanika, ikaonekana wamoja wao hawakuwa hawako wazalendo kabisa, ni watu ambao waliogotwa wakakuja wapite ku identification, sababu après identification huko unapewa $50. Watu wengi wako wanapenda kufuata ile $50 waende wapite kwa ile contrôle au ile identification. Akakuja na wale watu wakati walikatazwa kuingia, sababu sio wazalendo halali. Wakati walikatazwa kuingia, fujo ikatokea, akadécider kusema atavuruga centre. Na wakati alitamka maneno ya kwamba mkirudisha hao watu wangu au hao wa mama nitaharibu centre, moja kwa moja waaskari wake wakaanza kupiga masasi. Na wakati waaskari wake walianza kupiga masasi, ikaleta désordre ile siku le 30 à partir ya 14h, le 30 juillet à partir ya 14h, kazi ya identification haikukua, ilisimama. Kulikuwa intervention ya sisi VDP, kulikuwa intervention pia ya FARDC. Et d'ailleurs ile le 30 juillet tulikuwa na mgeni rasmi, commandant wa 33e région alikuwa iko présent, alikuwa na toute une équipe ya ba officier supérieur na ba officier subalterne Ya 33e région militaire. Bote balikuwa pale. Na wakati ile incident ilitokea, wakati wale wa bwana baskari ya komanda Makanika walianza kupiga masase, bilituvuruga akili. Ikabidi FARDC pamoja na sisi tuchangie kwa kumaîtriser situation.
Na kwa nini kazi hizo zifanyike tu Luvungi, msifuate wengine kwenye maaksi? Sababu tumesikia kuna wengine kati ya wazalendo ambao walilalamika hilo. Kwa nini tutoe watu kuma front kumali waende tu Luvungi? Hapo mnawaelewesha namna gani?
Unaleta nusu ya jibu kwa sababu ilionekana ya kwamba watu hawawezi wakatoke kuma front. Na ndio maana ilikatazwa hata hapa Uvira. Identification haiwezi pita hapa Uvira, haiwezi pita Kiliba, haiwezi pita Sange, haiwezi pita Fizi, haiwezi pita Baraka. Identification iko prévu et d'ailleurs c'est pas même prévu. Identification iko obligée, c'est une obligation iende ku front. Sababu ilionekana wakicha kufanya identification muma mingini, watu wote watakuja. Unajua sie wazalendo ni population, c'est-à-dire population yote itakuja ipate $50. Na ndio maana serikali ilisema identification, centre za identification zitakuwa kuma front, sababu raia hatatoka kumwingini yake aende ku front aende afanye identification, mpaka bale baraia wa kujitoa ndio wenye wako naenda, ni wachache na tuko tunawashika. Donc tuliplaider au serikali ilidécider kusema identification ipite kuma front, sababu hatutatosha watu kuma front. Ni raison ya kwanza, hatutatosha watu kuma front wakuye kuwa identifié kuma mingine. Ile ndio raison ya kwanza. Raison ya pili, hatutatia centre ya identification muma mingine sababu kutakuya watu wengi ambao hatujue na wako wazalendo wenye watakuja kuwa identifié, na vitaleta flou na vitaleta chaos na vitaleta désordre.
$50 ni kama rushwa, ndio watu wanakuwa wanajiuliza.
Haiko rushwa, ni motivation. Kuko kitu wanaita motivation, haikuwa rushwa. Mtu anakuandika, bakisha kuorozesha, unajulikana kama wewe unakuwa VDP, moja kwa moja wanakupatia $50, ila hawaite rushwa, wanasema ni frais ya nini ya motivation. Kujua ya kwamba utoke ile siku mule mwile nyumba na kusema na mimi serikali omwe inanijuu. Donc serikali itakuwa inanipatia kale kangu kadogo kadogo, kisha mwisho wa mwezi wananipatia, kisha mwisho wa mwezi wananipatia. Ni kusema iko motivation ya kusema kazi iendelee mbele.
Msemaji, watu wametoka Baraka kuelekea Luvungi kujiorodhesha. Mjini Uvira mambo yamezagaa kusema ya kuwa kuna wanafunzi wamepelekwa sio askari, lakini wamepita kwa kuwa ni Wabubembe kuliko watu wa mahali. Jambo hili umelishikilia namna gani?
Ni swali nzuri, ila mimi siko porte parole wa Wabembe. Siko porte parole wa Babembe. Naweza nikaseme mimi niko msemaji wa VDP. Lakini pia kuko magroupe za mingi mu territoire ya Fizi bien sûr. Lakini mu territoire ya Fizi muko mouvement mère. Sababu amusahau ya kwamba Fizi ni fief ya CNPSC. Njo kuko base. Na sie mu niveau ya CNPSC, à part coordination, mu niveau ya CNPSC, Fizi tulidéployer, tuna déployer ma unité zetu. Kuko mabataillon zetu zenye ziko mu territoire ya Fizi. Sasa bale benye biko mu centre, benye biko Baraka, benye biko Misisi, benye biko mwa ile eneo mule mu littoral, tuliwaita moja kwa moja wakie kupita ku identification. Hormis batu benye biko mu mao plateau, tuko na ma unité zetu zenye ziko mu mao plateau za Minembwe, kule kuma milima Lulenge. Tuko na benye bako kule, hatukuwaita. Tuliita wenye wako Baraka na tukaita wenye wako Misisi, donc mu littoral mu barabara ndio wenye tuliita. Inawezekana watu waliona wenye unité zetu zenye zilitoka Baraka na unité zetu zenye zilitoka Fizi, Misisi, Lubitako, ndio wenyewe walisema ya kwamba ni Wabembe. Si Wabembe ndio wenyewe walitoka kule. Ni unité za CNPSC ndio zenye zilitoka mubarabara za Baraka kule kote kuya kupita ku identification kwa état major yenye tunatia Luvungi. Sio Wabembe hapana.
Yaani hatma yenu ni gani ikitokea mpaka orodha inafika kumwisho, baadhi ya makundi nakataa kujiorodhesha, nini maamuzi yenu ya mwisho?
Bo, mtu mwenye anakataa kujiorodhesha najua asilaumu kesho. Sababu identification ndio première étape. Ya pili ni prise en charge. Unajua ministre wa budget alikuwa hapa. Ministre wa budget kazi yake yeye ndio anafanya budget, awa hesabu iko hivi na wanapasha kupata pesa za hivi. Yeye alikuwa hapa. Ile macalculs yote Hii identification itafika ku budget, budget anafanya hesabu, finance ina débloquer montant. Sasa kama mtu anakataa kujiidentifier, maafa au matokeo ya kesho hatasaidiwa. Ndio hivyo.
Uhusiano uko kati gani ya CNPSC pamoja Foka Mike na hii umoja wa wazalendo hapa Uvira? Kuna uhusiano mzuri wala?
Ndio. Hakuna shida kati ya Excellence Foka Mike na wazalendo hapa Uvira. Hamna shida. Tunatumika vizuri na wanatumika vizuri. Unajua Excellence Foka Mike ni ministre wa intérieur provincial. Lakini kufuatana na nchi iliingia matatizo, akaacha kwanza ofisi, akaambatana na sisi wazalendo kama vile rais. Si mnajua kama rais Tshisekedi ndio mzalendo wa kwanza. Rais Tshisekedi ndio mzalendo wa kwanza. Ina maana kila mtu ana haki ya kupigania nchi yake. Akaacha kwanza ofisi, akapigania nchi. Ni kusema hakuna mtu mwenye anaweza kukataa mambo ambayo Excellence Foka Mike alifanya, na ni kuhakikishia ya kwamba hapa Uvira na ingine maeneo yote wanatumika vizuri na Excellence Foka Mike, sababu alijitoa. Hautapingana na mtu mwenye alijitoa. Sio kitu cha mzaa kujitoa kwenda mtu alishakuwa ministre tena uende kupigana vita.
Na kwa nini leo coordination zinakuwa nyingi sana za wazalendo? Inafikia hata vyombo vya habari tunachanganyikiwa, kushindwa kuelewa tuingie kwa nani, tuite nani, tuzungumze na nani. Unasikia hapa coordination nyingine imechipuka, unasikia kule coordination nyingine imezalika. Kuna matatizo fulani chini chini huko kati yetu.
Kila gundi mna matatizo. Hata ndani ya nyumba kuna matatizo. Unaweza kuwa na mke wako na utakuwa na matatizo. Lakini si kusema kwamba kuna coordination nyingi hapa. Hakuna coordination nyingi. Ni watu tu wenye wanapenda. Unaona kuna mtu anaweza penda ukubwa, lakini mwenye analeta ukubwa ni Mungu mwenyewe. Mwenye anapandisha mtu ni Mungu. Na mwenye amepandishwa na Mungu, we mwanadamu hauwezi ukamshusha. Ni kusema coordination, wakati tulikuwa tunatumika mu ordre zenye zilikuwa dispersé, kila mtu anapigia commandant secteur téléphone, kila mtu anapigia commandant région téléphone. Commandant secteur akafanya kikao pale Luvungi, akaita sisi wazalendo. Sisi wazalendo wote s'il vous plaît tulikuwa pale Runingu, tukakutanana na wakamchagua Komanda William Amuri Yakutumba kama vile msimamizi wa coordination. Mule mulikuwa watu wote. Mulikuwa watu wa Alexi Mwamba alikuwa mule ndani, mulikuwa General Kamama alikuwa mule ndani, mulikuwa General Kashumba, mulikuwa tout, donc tous les généraux de VDP balikuwa présent mule mwa ile kikao. Na tukagawanya vitengo mbalimbali. Wewe utahusika na kitengo cha ofisi ya kwanza, ile tunaita bureau 1. Wewe utahusika na bureau 2, wewe utahusika na bureau 3, wewe utahusika na bureau 4. Kordo mwenye alionekana ni Mheshimiwa William Amuri Yakutumba. Komanda William Amuri Yakutumba ndio mwenye alionekana kordo. Baada ya kutosha yeye kama ya kumchagua yeye kama vile kordo, ba conseiller tofauti wabaya. Ndio maana hii mambo tunataka kusema si lazima ingia mo siasa na si lazima ingia mo tribalism. Hapana, amweze ongozwa na mtu mwenye anatoka Fizi. Hapana, amweze ongozwa na mtu mwenye anafaa fulani. Hapana, hatutaongozwa fulani. Hapana, hatutafanya hivi. Ndio maana ukaona tumakushe tungine tukaanza kujicreer mule ndani ya coordination yetu. Lakini coordination iko hii moya. Na ni kusema ijapo bule bungine bumakushe buliendaka bunajicreer, même coordination yenye serikali inajua. Coordination ambayo gouvernement iko na traité nayo ni coordination ambayo inasimamiwa na Mheshimiwa William Amuri Yakutumba. Ndio coordination ambayo inajulikana. Kama ni chakula kinapitia ile coordination. Kama ni makuta ambayo serikali inatoa ni kupitia ile coordination. Leo serikali ilitoa leo kuna pesa, kuko pesa, sitafichika sababu kuko pesa ambazo zilitoka za chakula. Region 33e région militaire imetoa makuta ya kuassister VDP, ya kusaidia VDP wanunue chakula.
Sasa ile makuta itapitia ku coordination gani? Makuta inapitia ku coordination ambayo inaongozwa na komanda William Amuri Yakutumba. Donc makuta itapitia ku zile zingine coordination. Ni kusema vile ni bumanani na tutamwaliza. Na imasiku ziko zinaenda zinaendelea, wenzetu tuko tunaenda tunawajongeza, tunawaambia angalia, angalia, sisi wote hatutakuwa wakubwa siku moja. Huyu anakuwa mkubwa, huyu anamsaidia, ya hivyo. Kesho na wewe utakuwa mkubwa. Hatuwezi kuwa siku moja sisi wote wakubwa.
Kabla ya kufika kwenye swali la mwisho linalozungumzia kuhusu jumbe za chuki ambazo zinazagaa, tamani kujua position yenu par rapport à madiscours de haine. Wakati bado mko nyinyi CNPSC mko msituni, nakumbuka Mwila Dalto tulikutana wewe Matero pale tukazungumza, mkasema kwamba sisi CNPSC tukipewa Goma, tukipewa Nord Kivu ni 3 mois tuna récupérer. Sasa hapa mmekuwa coalition ya macoordination zote, mmekuwa na nguvu zote, mmebaki tu Luvungi Katogota, Luvungi Katogota, M23 akiwa pale Kamanyola. Kwa huyu mwananchi wa kiwango cha chini, mwananchi asiyeelewa mambo vizuri, tunaweza kumwelewesha nini hapo? Nini kinazuia nyinyi kusonga mbele kama vile mlivyokuwa mnajitapa bado mko msituni? Kuna rushwa au kumeshapewa magari hapo?
Unauliza swali nzuri. Bien que sitaingia mu madetail sana za siwezi ingia mu madetail ya vita, sababu vita ina mambo yake. Vita ni strategie na vita ni planification na vita ni secret. Mambo ya vita kwenye maredio. Lakini kitu ambacho nitasema, sisi VDP il est vrai tuko wengi sana. Ni kama vile mlitoka kusema huyu anafanya hiki na huyu anafanya hiki na huyu anafanya hiki, kila mtu anafanya kitu ngambo yake. Kenye kinakosa sisi wa VDP tunakosa kitu wanaita union. Tunakosa kitu wanaita umoja. Ingelikuwa sisi VDP tulikuwa umoja, tulikuwa kimoja kwa umoja, mimi najua tuko wengi hata kushinda armée régulière. Ukiangalia hesabu yetu kuanza Luvungi mpaka kufika hapa Uvira, hesabu yetu inashinda hesabu ya FARDC wenyewe wako kuanza Luvungi mpaka Uvira. Hesabu yetu inashinda. Hesabu yetu inashinda jeshi la Burundi lenyewe liko mwa hii eneo. Sasa kitu ambacho sisi tunakosa ni nini? Ndio kitu ambacho sisi tuko tunapigania kiishi. Ni ubaguzi, ni kusema kila mtu awe mkubwa mara moja, sisi wote tukue wakubwa, ndio kinatusumbua. Lakini siku ambayo sie tutakuwa kimoja kwa umoja, tutakuwa na nguvu zaidi. Na ndio maana nyinyi kama vile wa journalist mutatusaidia kuhamasisha. Uliona swali ambao ndugu alisema kama kuna mambo ambayo iliisha lakini tena tunaiongelea. Inaweza ikaishe mwatua moja, lakini sisi tuko na obligation ya kuhamasisha watu kumaliza maprobleme zenye ziko ndani yetu mumakushe zote. Message yetu ifike mumakushe zote, wajue kama hii mambo iliisha haitakuwa tena. Na ndio maana tunasema unité yenye tuko tunaprôner, hii umoja yenye tuko tunaprôner musisi wazalendo itatupatia nguvu zaidi. Sio kusema tunakaa Luvungi tunashindwa. Kukaa Luvungi kwetu ni programme. Unajua tuko tunafuata instruction, tuko VDP. VDP ni RAD. Tuko réserve armée ya défense. Réserve armée c'est-à-dire kuko FARDC na kuko sisi VDP. Tunatembea gisi serikali inatuambia tutembee. Sisi hatuko maadui wa serikali. Serikali inatuambia simama, tunasimama. Serikali inatuambia endelee, tunaendelea. Hatuko maadui wa serikali. Tuko VDP, tunatumika na RAD, réserve armée ya défense. Na tuna réserve armée ya défense ina dépendre na ministère ya défense, kama vile FARDC nayo ina dépendre na ministère ya défense. Donc tunafuata instruction zimoja.
Yaani ni chuki na fitina ambapo inaingia kati ya VDP ndio inasababisha mambo mengi yasiendelee vizuri.
Kitu cha kwanza kenye nilisema, kitu ambacho kinatuma sisi mambo inaonekana kama vile inacheza cheza ni kukosa umoja. Kila mtu anataka kufanya mambo mungambo yake. Mimi niko mtu, hii kazi itaonekana kama ni fulani njoo mwenyewe aliifanya. Ile ni yenye inaleta udhaifu ndani ya sisi VDP. Kila mtu anataka kufanya, mimi nionekane niko mkubwa, mimi nionekane niko mkubwa, ijapo watu wote hawawezi kuwa wakubwa siku moja.
Naam, tunafika mwisho. Mnazungumziaje kuhusu hizi discours de haine ambazo zinakuwa zinazagaa kwenye mitandao, zisikii nini?
Sisi tunasikia ma discours de haine, c'est-à-dire mambo, maneno ya chuki, maneno ya kusema walitoka huku, hawawezi kutuongoza, hawawezi kutuongoza. Kuna watu ambao wanasema, utakuta watu wanasema kwamba sisi hatuwezi tukaongozwe na Komanda William Amuri Yakutumba. Sababu ametoka wapi? Sababu ametoka Fizi. Sisi hatuwezi tukaongozwe na Makanaki, sababu Makanaki ni mtu wa eneo fulani. Sisi hatuwezi tukaongozwe na Kashumba, sababu Kashumba ni wa eneo fulani. Sisi hatuwezi tukaongozwe na Kamama, sababu Kamama ni wa eneo fulani. Hiyo ndio tunaita chuki, na hiyo tunaita ubaguzi. Ni kusema kama watu wanatoka maeneo mbalimbali, sisi sote tunakuwa kukutana na Luvungi. Tulikuja kitu cha kwanza Luvungi, Luvungi ni Kongo kitu cha kwanza. Na Uvira ni Kongo. Uvira sio ya Wavira peke yao. Uvira ni ya Wakongomani wote. Kwa sababu gani? Uvira ina faire partie ya Kongo. Na kama Uvira ina faire partie ya Kongo, nikitetelea Uvira mie mtu mwenyewe ninatoka Equateur, vile ninatetelea Kongo. Nikitetelea Uvira, nikiprotéger Uvira, nikiprotéger Luvungi, mimi mtu mwenyewe nilitoka Nord Kivu, vile ninaprotéger Kongo. Ni kusema bule buma discours, ile maneno ya ubaguzi na maneno ya chuki na ya kusema mimi niko mtu wa nafasi fulani, siwezi ongozwa na mtu fulani, ndio mambo ambayo sisi tuko tunapiga vita kusema iishe, na inaleta udhaifu katikati yetu na raia wale wenye ambao tunaita raia, sababu sisi VDP pia tuko raia, hatukwendaka Israeli kusoma masomo ya jeshi, sisi pia tuko population. Ujumbe ambao naweza nikafanya ni ujumbe gani? Nchi yetu iko na matatizo makubwa, tuko na ennemi, adui wetu ce sont des grandes puissances, ni manchi kubwa kubwa ndio adui wetu wa Kongo. Sasa kama sisi tuko na maadui, adui wetu ni nchi kubwa kubwa, tukiendelea kuwa na ubaguzi na madivision, kusema huyu asielewane na huyu, kabila fulani isielewane na huyu, italeta madhaifu ndani ya sisi Wakongomani, na hii nchi tutaipoteza. Ni kusema ujumbe ambao naweza nikatoe kwa Wafuliru wenye wako Uvira na kando kando, kwa Wabembe wenye wako Uvira na kando kando, kwa Wamushi Washi wenye wako Uvira na kando kando, makabila zote zenye zinapatikana mu territoire ya Uvira, makabila zote zenye zinapatikana mu hizi eneo ambazo sisi tuko tunafanya maopération, tunaomba watu wakuwe kimoja. Tunaomba watu wakuwe kimoja, watu wasikuwe na ubaguzi. Kama kuko ma différence, c'est-à-dire matofauti kati ya communauté un membre, c'est-à-dire mtu fulani wa communauté fulani eko na problème na gouvernorat. Gouverneur Excellence Professeur Jean-Jacques Purusi aweze kataa mtu kwenda kumuona. Kila mtu anaweza kuwa mshauri wa mwingine. Mimi nikitoka hapa niende nimuone gouverneur au liwali wa jimbo, nikienda kumwambia mkubwa, mimi nilikuwa nawaza kazi kwa kuitembeza mzuri, mkubwa, mnaweza mkafanya hivi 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 hivi, itatusaidia sana. Tupite kwa mashauri kuliko kuenda moja kwa moja kwa mastaka na kutamka mambo ya ubaguzi. Ndio maana tunaita watu wote kwa umoja, tunaita watu wote ku tolerance, kuvumiliana. Kila mtu ana madhaifu ya kwake. Ukiona mwenzako ana madhaifu, unamfikia, unamwambia angalia kitu ambacho ulifanya sio kizuri, tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Na watu tupite kwa mashauri, na tunaomba watu wote tukue kimoja, na watu nashukuru.